Total number of rejected ballot papers, 1. Total number of rejected, objected to votes, 0. Total number of disputed votes, 0. Total number of valid votes cast, 346. Mpusi Amos Mayai, 181. Naikusi Daniel Topesio, 14. Saidimu Sanare Kipatet, 151. That is second station that we have received results from for this by-election. School, polling station 101. Total number of registered voters, 273. Total number of rejected ballot papers, 1. Total number of rejected objected to ballots, 0. Total number of disputed votes, 0. Total number of valid votes cast, 238. Mpusi Amos Mayai, 107. Naikuni Daniel Topesio, 031. Saidimu Sanare Kipatet, 100. Total 238. 510. Total number of rejected ballot papers, 0. Rejection objected 2 ballots, 0. Total number of disputed votes, 0. Total number of valid votes cast, 383. Mpusi Amos Mayai, 195. Naikuni Daniel Topeso, 019. Saidimu Sanare Kipatet, 169.
Napenda pia kushukuru party yetu ya UDA. Hii ni kumaanisha ya kwamba Kajiado bado ni UDA zone, za two term zone, na Kajiado ni iko yellow.
Ni kweli ilikuwa between UDA and DCP, na tumeona gap kubwa sana between UDA and DCP, na wananchi wa Purko wameongea kwa kauli moja, wameonyesha kwamba wako katika chama tawala cha UDA, na pia tunataka kuwashukuru sana kwa sababu wametusikia, tumetembea hii safari pamoja, na leo hii ushindi huu ambao tumepata kupitia Amos Mbusia ni ushindi pia wa William Samoei Ruto na chama chetu cha UDA. Na pia gap ambayo tumepata leo haijawahi patikana kwa hii ward, kwa hivyo inamaanisha wananchi wengi wanaelekea katika upande wetu wa serikali katika upigaji wa kura hata wa 2027.
William Samoei Ruto ana umaarufu mkubwa sana na chama cha UDA kiko mbele sana. Wananchi wameonyesha imani na DCP. Licha ya zile mbwembwe nyingi, kweli wananchi hawajashikilia hicho chama. Kwa hivyo UDA iko mbele. Hapa ni watu wengi wa two term.
Hii ni gap kubwa sana kuonyesha kwamba chama hiki iko mbele sana. Ukiunganisha hiyo mbili, wale candidate wengine wawili ndugu zetu wa DCP na ODM, ndugu yetu amewajumlisha kunyorosha wote mbele. Ya pili imeonyesha umaarufu mkubwa sana.